Gongo kwa taarifa hiyo. Na mazishi ya wanafunzi watatu waliofariki dunia kutokana na ajali ya barabarani eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga yalivurugwa baada ya askofu aliyekuwa akiongoza ibada hiyo kuzuia viongozi wa kisiasa waliokuwepo kunena kisiasa ama masuala ya siasa kwenye hafla hiyo. Baadhi ya wanasiasa waliokaidi mwelekeo huo ni pamoja na akiwemo Njeri Maina, jambo ambalo lilochochea kasisi huyo kuzima kipaza sauti kama anavyoarifu Moige William.
Kanitha Mwendwa nĩ irĩ.
Ni mazishi ya Kelvin Mogambi, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Kimunye. Fidelius Ng'ang'a na Morris Muridhi, wote wa gredi ya 9 kutoka shule ya msingi ya Kimunye. Mazishi yakigeuka kuwa vita vya fahali wawili. Kulingana na askofu aliyekuwa akiongoza ibada hiyo, kwa uwepo wa wanasiasa, semi za kisiasa zilikuwa haziruhusiwi.
This is a burial ceremony, not a political rally. You'll do that.
Lakini kwa mwakilishi wa kike Kirinyaga, Njeri Maina, alikaidi
Bishop kwina CEC aba Ngaria
Order.
maelekezo hayo na kuzamia semi za kisiasa.
uhoro wa SHA na ndunagwe tondu.
Not under me. Listen to me, please. Not contention, please.
Mhubiri huyu akiamuru kipaza sauti kizimwe na akakichukua kutoka kwake.
Thank you. You have something to say?
Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango na mwakilishi wadi David Mathenge kwa hamaki wakimzomea mhubiri huyu akidai kwamba ni lazima wazungumze. Vurugu na ghasia zikazuka huku wafuasi wao wakijiunga kumkemea mtumishi huyu wa Mungu. Akiwa amezidiwa, askofu alikata kauli ajiondoe kwenye hafla hii.
We had given them an opportunity to condole with the family, but instead of condoling with the family, it is like settling scores in a meeting whereby we are condoling with people who have lost their loved one.
Hapo awali, mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji alikuwa amewahutubia waombolezaji, lakini aliepuka semi za siasa. Walipopewa nafasi ya kuzungumza, seneta na mbunge walimshutumu askofu aliyekuwa ameondoka wakidai kuwa amedhaminiwa na serikali.
Hawa wananchi wakienda hospitali wakipata hakuna dawa, hawana mtu wa kulilia. Kwa hivyo kama kiongozi ambaye amechaguliwa Kirinyaga County, lazima nizungumze.
Seneta Murango kwa njia ya simu alihakikisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewahutubia waombolezaji.
Wafuasi wa Rigathi Gachagua pia wapewe ruhusa wazungumzie wananchi.
Kwingineko, katika majengo ya bunge, baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono Gachagua waliikashifu NCIC kufuatia onyo la kutoa semi za uchochezi.
But NCIC must publicly disclose the criteria and process it employs when determining actions to take against individuals it goes after.
Mwigi William, TV47.